Dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, na watu wakao ndani yake, Biblia inasema ni mali yake. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake dunia aliyoiumba, watu waliomo ndani na vitu vinavyojaza, yani miti na watu wenyewe. Mgeukie jirani yako mwambie pamoja na akili zako. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu huwa tukifanya mambo tunajidai. Mwanangu, nimefikiri nikachekecha ubongo, dili kakubali. Lakini ubongo uliouchekecha umewekwa na nani? Watu waliokuja kwenye biashara yako kawaleta nani? Unaweza kusema wamejileta, ndio sawa, lakini swala la kusema tu niende pale ni Mungu mwenyewe. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Mstari wa 10, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha. Kwa hiyo kwa Mungu hakuna kupunguza. Unapoenda kwa kipimo cha sawa sawa, analipa, yani anakubariki na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Mungu hatulazimishi, lakini anatueleza jinsi anavyotupenda na baraka zake.
Subscribe kwenye YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la KKKKT Wazo Hill DMP ili kuweza kupata mwendelezo wa somo hili na masomo mengine mbalimbali. Karibu sana, usikose.